Baba Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki Arusha Isaac Amani, mpendwa sana mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu kanda ya Tanzania Padre Florentine Malia, mpendwa vikari wa watawa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, mpendwa baba dekano na mwakilishi wa askofu mkuu Jimbo Kuu Katoliki Mbeya, mpendwa mwakilishi wa Jimbo Katoliki Moshi, mpendwa baba paroko parokia ya Yamu alikotokea padri wetu mpendwa Padre Marceli, parokia ya Igoma na parokia ya Mto wa Mbu, wapendwa mapadri, watawa wa kike na wa kiume, wapendwa mafrateri, ndugu wa mpendwa Padre Marceli, viongozi wa kiserikali, waamini wote, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nipende sasa kumwalika mkuu wa shirika mpendwa sana Padre Florentine Malia ili aweze kufanya tendo la kuweka ishara za Kikristo pamoja na za kikuhani juu ya jeneza la mpendwa wetu Padre Marcel Kessy. Katika ubatizo Padre Marcel Kessy alimvaa Kristo. Tunamwomba sasa Mungu ili akuvike utukufu wake kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake na kuufurahia utukufu wake wa milele. Biblia Takatifu. Katika uhai wake Padre Marcel Kessy alikuza na kutangaza Injili ya Kristo. Tunamwomba sasa Kristo amlaki kwa maneno ya uzima wa milele akimwambia, njoo ewe uliobarikiwa na Baba yangu. Msalaba Mtakatifu na Rozari Takatifu. Katika ubatizo Padre Marcel Kessy alipokea ishara ya msalaba na kumtumainia Mama Bikira Maria. Tunamwomba Mungu sasa Kristo amshirikishe ushindi wake juu ya dhambi na mauti. Kalisi Takatifu ya ibada takatifu ya misa. Katika Ekaristi Takatifu Padre Marceli alishiriki fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Tunamwomba Kristo amshirikishe karamu yake ya milele. Stola. Kwa sakramenti ya daraja takatifu Padre Marcel Kessy aliadhimisha sakramenti za kanisa. Tunamwomba Kristo kuhani ampokee kwenye ukuhani wa milele. Kitabu cha mwongozo wa maisha na kanuni za shirika. Alipoweka nadhiri aliambiwa maneno haya: pokea kanuni ya shirika la Roho Mtakatifu, kwa neema za Mungu uishi na kufuata kiaminifu mpaka mwisho wa maisha yako yote. Padre Marcel Kessy alijitoa kikamilifu kufuata mwongozo wa maisha ya kitawa. Tunamwomba Bwana Yesu amsamehe pale aliposhindwa kuishi kikamilifu kama binadamu. Kisha yule aliyeandaliwa kusoma risala wasifu na historia ya mpendwa wetu Padre Marcel Kessy afike hapa kufanya tendo hilo.